Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na moja kati ya video ambazo zimeenda viral huko mtandaoni ambayo inamuonyesha bidada, kuna binti ambaye inaonekana kwamba alikuwa akipitia katika nyakati ngumu sana katika mambo ya mahusiano, lakini baada ya video hiyo kuna video nyingine tena imevuja na imesambaa sana ambayo imemuonyesha tena binti huyo huyo akiwa anazungumza na mpenzi wake, lakini kibaya zaidi ni kwamba alikuwa anamuomba amtumie hela ya matumizi kwa sababu alikuwa ajala, lakini mpenzi wake alikuwa hapatikani. Sasa alivyokuja kumpata wakati wanazungumza, akawa anamporomoshea matusi, yani huyu binti alikuwa anamtukana sasa huyo mpenzi wake. Wakati huo yote hayo yakiendelea, ni kwamba kulikuwa kuna rafiki yake pembeni alikuwa na rekodi hiyo situation nzima, kitu ambacho na then akaposti huko mtandaoni. Hiyo video ndio ikaanza kwenda viral, na sasa hivi imekuwa ni moja kati ya mijadala ambayo ina trend sana huko mitandaoni kutokana na tabia ya huyu binti kumtukana huyo mwanaume wake. Alafu pia at the same time alikuwa anataka amtumie pesa ya kutumia, yani pesa kwa ajili ya kula. By the time alitakiwa amtumie 5,000 kwa ajili ya kula. Sasa kitendo cha huyu binti kumtafuta before alafu kuto kumpata, akahisi kama vile labda amemzimia simu. Kwa hiyo alikuwa anadai kwamba kama hawezi kumhudumia amwambie asiwe anamsumbua, ndo akadondosha na hayo matusi. Sasa hii baada ya huyu binti video hii kwenda viral, ni kwamba kuna baadhi ya wadau mbalimbali katika industry ya mziki wa Bongo Flava na industry ya burudani kwa ujumla na Bongo Movie vile vile, kama vile kwa mfano ESHA BUHETI ametoa maoni yake kuhusiana na swala hili. Ni moja kati ya vitu ambavyo yeye Esha personally hajapendezwa navyo hata kidogo. Hajapenda kitendo hiki ambacho huyu binti amekionyesha kwa kumtukana mpenzi wake kwa sababu tu hajamtumia pesa ya kula. Umeona bwana. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mazito sana, na hii ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral. Nataka hapo msikilize huyu binti au uisikilize kwanza situation jinsi ilivyo, and then baada ya hapo nitakuelezea kitu ambacho ESHA BUHETI au maoni ya ESHA BUHETI kuhusiana na hii scenario yote. Mwanzo kabisa kama nilivyokuambia kwamba huyu binti yeye inasemekana kwamba alipitia wakati mgumu sana kwenye mahusiano, akawa analia. Video ya kwanza kabisa ya huyu binti ilikuwa inamuonyesha akiwa analia kama vile ametendwa na mpenzi wake. Hebu uisikilize kwanza hii, alafu nitakuwekea hiyo ambayo alikuwa anatukanana na bebi wake sasa.
Mapenzi yanitesa mimi. Bwana hebu Aisha niachege mimi mapenzi mapenzi. Sasa siondoke mimi. Kwani si unywe waini hiyo, umechukua waini kunywa, kuna bia kwenye friji hizo hapo. Castle hizo hapo utanipa hela. Kunywa wewe kunywa bao. Kunywa unavyoweza, mimi naangalia hela.
Yeah, so hiyo ndo video ya kwanza ya binti wakati analia kwamba mapenzi yanamtesa na vitu vingine kama hivyo. Sasa then kuna hii video nyingine ambayo ilikuwa inamuonyesha huyu binti tena akiwa anamtukana mpenzi wake. Hebu sikiliza hapa kilichotokea.
Ah, basi nitumie hela, kama unitumii niambie nisikupigie tena simu. Umesikia? Nikombe msamaha nini? Wa nini kuomba msamaha kati na kupiga simu toka saa asubuhi upatikani? Wewe usitaka unitumie toka saa 6 au?
Basi mambo sasa majali nikwambia.
Basi naenda kuomba msamaha afu sikupigie tena afu mako. Nakwambia tena afu nakwambia tena mamako tena. Afu sikupigii tena nisike wewe. Yala. Wewe uogopi? Watu hawembelezi mapenzi, watu wanataka hela. Singekupigia.
Kama hivyo sasa nini?
Vitu kasa ngapi nakwambia unipe hela ya kula? Kama huwezi kunihudumia niambie nisikusumbue. Usinizimie simu mimi. Umesikia wewe?
Mungu nizima nakwambia chaji.
Mimi najua kama nimezima chaji.
Niko nipiga tu patikani hapo.
Ah, tuma hiyo 5,000 jana mimi sasa hivi sijala.
Kama anakuntukana ndo nini?
Eh, kama huwezi kunihudumia niambie.
Wewe unanitukana basi.
Ah, umenikera, huwezi kuleta mambo ya kichoko. Mimi naambia eti nipigie baada ya dakika 15. Alafu nakupigia upatikane, si uchoko huo?
Nikwambia nipigie saa ngapi?
Ah, basi kama hujaniambia kwa hiyo.
Oh, eh.
Yeah, so hicho ndo kilichotokea kuhusiana na hiyo issue. Sasa baada ya hii video kwenda viral bwana, ni kwamba wadau wengi sana walikuja kwanza wakaweka hapa maoni yao, lakini moja kati ya wadau hao bwana alikuwepo pia mwanamama ESHA BUHETI. Kwa mfano, kuna watu ambao wamekuja kuongea hapa comments zao kuhusiana na hii issue. Kuna jamaa pale anaitwa Kilipoa amesema kwamba bwana, kiukweli katukanwa jamaa, ila mimi huku ndo nina panic. Da, kuna mtu anasema kwamba bwana, mengine hayajanishtua ila hapo kwenye 5,000 ndio kilicho hapo ndo nimeshtuka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli nimesikia hasira. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, baada ya miaka 3 Anaenda kwa Mwamposa anasema kwamba mimi niombee niolewe, na muda huu yupo anamtukana mwanaume na kumuonyesha kwamba yeye sio mwanaume wa ku, na, yeye, na kumuonyesha kwamba yeye sio mwanamume, yeye sio mwanamke wa kuolewa, ni wa kutumika tu. Kwa mtu amesema kwamba bwana, hizi sasa ndo UTI sugu zenyewe. Hapo ukiweka tu asubuhi ukiamka chuma kama umeiminyia Colgate. Kuna mtu ameandika hivyo, okay. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kiukweli huyu mwanaume ana shida kichwani. Mume wangu mimi hawezi akakuvumilia ukiwa unafanya vitu kama hivi. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba, kuna mtu hapa amesema kwamba hilo ndo tatizo la kudate na mademo wa Uswahilini. Kwa mtu anasema kwamba kwanza yeye anajua kabisa kuitafuta hiyo 5,000 au anaomba tu na kutukana. Kwa mtu anasema, kuna mtu hapa amesema kwamba hapo ni buku tano tu anatukana hivyo, mbona asifanye yeye mwenyewe kazi akapata hiyo 5,000? Ehe, kwa mtu mwingine anasema bwana, mimi sio mganga, ila hawa mabinti wawili Malinda wameshayapoteza. Yaani hapo baada ya kupewa 5,000 hasira za jamaa atazimalizia pale kwenye mshono. Kuna mtu ameandika hivyo, huyu anaitwa Ali Njenje. Okay, so mtu mwingine amesema kwamba bwana, hiki ndo kizazi cha shetani. Kuna mtu amesema kwamba bwana, hiki kitu anachokifanya huyu binti ni dhambi, hii ni laana, anajitafutia matatizo. Kwa mtu kwamba bwana, inakuwaje una date na wanawake walevi? Kwa mtu kwamba 5,000 tu matusi juu. Da bwana, hii ni mbaya. Kwa mtu kwamba hiyo 5,000 ya kula huna, alafu unamtukana mwanaume kiasi hicho. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, yani kwamba 5,000 tu ya kula huyu dada hana, alafu anamtukana mwanaume kiasi hicho. Umeona eh? Kwa hiyo kuna watu wanaona kidogo hivi ni vitu ambavyo havi make sense kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu asema bwana, sema mwenetu naye pia hali yake kama sisi tu, 5,000 ndo amezima mpaka simu. Kuna mtu hapa anasema kwamba huyu jamaa ameomba 5,000 tu na huyu dada amezima mpaka simu. Ehe. Haya, sasa ngoja nikuelezee kitu ambacho amekizungumza ESHA BUHETI. Esha yeye amekuja ameweka comment yake hapa, amesema kwamba bwana nime Okay. So Esha yeye ameandika kwamba nimejisikia hasira. 5,000 ni ya kumtukana mwanaume ambaye umelala naye kitanda kimoja bila nguo. Naomba nimsaidie huyu kaka niwe namlisha huyu mwehu. Yaani kwamba Esha yeye aliamua kujitolea kwamba huyu dada atakuwa yeye anamlisha. Umeona bwana, kwa jinsi ambavyo hajapendezwa na kitendo ambacho huyu dada amekifanya kwa huyu mwanaume, yani amemtukana matusi mengi sana ya nguoni, matusi amemtukana mpaka mama mzazi wa huyu kijana, kisa tu 5,000 akale. Kwa hiyo sasa Esha ameona kwamba okay, huyu kijana anaonekana kweli anampenda huyu binti pamoja na hayo yote anavumilia, lakini issue ya yeye kumlisha ndio inakuwa ni tatizo. Basi Esha akasema kwamba atamsaidia huyu kijana, huyu binti awe anaenda kula pale kwa ESHA BUHETI free of charge. Umeona bwana. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho amejitolea ESHA BUHETI, ambaye tunafahamu kwamba ni mfanyabiashara wa vyakula kama the way alivyo Shilole pale. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.